Kuna ule mwendelezo wa story kubwa kabisa ambaye mpaka sasa hivi bado ya moto pia naweza nikasema kule mitandao ya kijamii. Issue nzima ya kumhusu Mondi Platnumz pamoja na familia yake ni mara baada ya mama yake kuweza kuleka wazi kabisa kwamba bwana Mondi, mzee Abduli sio mshua wake, umeelewa sawa eh? Sasa hii imekaaje pia kubwa zaidi, mwanamama wa kimataifa usio hapa namzungumzia Mange Kimambi amezungumza mambo makubwa sana katika ukurasa mzima wa Instagram kule na kusema kwamba kabla ya yote tukapata moja kati ya kionjo kikubwa kabisa cha mwanamuziki kutoka pale nchini Kongo ambaye anafanya vizuri kabisa na wimbo wake unaofahamika kwa jina la To'ete. Ni moja kati ya kibao kikubwa na kinafanya vizuri. Mwamba huyo kakifanya safi kabisa, bila kusahau ni mshikaji kutoka pale Kongo na anafanya vizuri kwa sasa kutoka pale nchini Australia, au sio eh? Sawa, kubwa zaidi, hebu icheki hiyo hapo hiyo.
Future. Ula ya babo batenda chwa balola na boba tona yoba alela na boba baungwe na matoma oboba bila bitwa ungilwe maoba nibo ombeta ike ba moba mwe mechutwa bo owa makala tole moba wa boba tobale e.
Sasa hii ni moja kati ya ngoma kali kabisa ambayo sasa hii inamfanya mwamba aweze kutrend. So kwa maelezo zaidi kama ni aje umekubali ngoma pia bonyeza link ambayo inacheza kwenye hiyo video chini hapa, alafu itakupeleka moja kwa moja kwenye bonge moja ya ngoma kubwa kabisa kumhusu mwamba anayefahamika kwa jina la Future Destin. So kubwa zaidi leo nilikugusia pale awali kwa maana ya kwamba mwanadada wa kimataifa namzungumzia Mange Kimambi bwana amekuja na kuzungumzia story kubwa kabisa inayomhusu moja kati ya msanii mkubwa kutoka Bongo Flava, au sio? Hapa namzungumzia Nasibu Abdul ambaye kwa sasa kuna skendo nyingi sana, kwa maana wewe inawezekana tusitumie tena jina la Nasibu Abdul, au sio eh? Bwana, tukatumia majina mengine ambayo mpaka sasa hivi bado hajakuwa official, lakini bado yanapendekezwa pendekezwa. So Mange amezungumzia issue gani? Twenzetu. Pia ilianza kwa kusema kwamba najua mlikuwa mnasubiri tamko la dada wa taifa ise. Kwa mara ya kwanza kabisa dada yenu sina la kusema, maana hiyo issue imenichanginyi bwana. Kubwa zaidi alikuwa anamaanisha imenichanganya, lakini by swags na nini imekaa sawa. So anasema kwamba kusema kweli mimi mwenyewe bwana sio mara ya kwanza kusikia hizi habari, yani katika ubuyu niliyowahi kuletewa mara nyingi nikaupuzia huu ni nambari moja, sawa eh? Yani nilikuwa na usoma sentensi ya kwanza alafu kama sielewi hivi, unaelewa vizuri. Sasa nikawa najiuliza, inakuwaje eti Mondi huyo sio baba yake, mara Ricardo naye. Anyways, issue iko hivi. Hii story bwana sio siri kwamba na familia na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiria reality show ndo waimwage, ila Isma ndo akaunguza picha juzi alivyosema mke wa Ricardo alitembea na Msizwa. Tuko pamoja eh? Sawa. Sasa bado anaendelea kufunguka na kusema kwamba ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Isma wana chuki za kiwifi na si mengineyo. Bwana, unaambiwa kwamba isingekuwa Isma kuahirisha juzi wala wasingeongelea mpaka wafanye reality show. Bado nakusema kwamba nasikia Dai ana mdogo wake wamefanana kindakindaki. Walitaka kuja kumtoa kwenye reality show. So hii reality show ni issue gani hiyo eh? Nasikia Isma bwana ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu na Dai. Nasikia Dai anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mzuri, na kuna sherehe hapo nyuma unaambiwa kwamba Dai aliingia na huyo Malaika ukumbini, kunaambiwa Isma yeye alinuna balaa. Malaika alipofungua duka, Isma akadhani Dai ndo kamfungulia bwana, akampigia simu Malaika akamwambia, naona mpaka Dai kakufungulia duka, sasa we ni shemeji au shemeji kula? Hatari sana. Yaani unaambiwa kwamba Isma bifu na Malaika ni Diamond anavyompenda huyo shemeji yake Malaika. Hakutaka tu kumuingiza Dai kwenye hiyo story. Umeelewa vizuri? Sasa Isma wivu anaamini Malaika anatembea na Dai. Na kuna siku naambiwa kwamba kwa maelezo ya bidada wa taifa nakwambia kwamba Dai kuna siku aliposti duka la huyo Malaika. Sasa Isma unaambiwa kwamba kidogo afe mzee wangu. Sasa hii story sina wasiwasi nayo, bifu lao ni Dai na sio Msizwa. Sasa huyo bimama wa kitaifa bado anaendelea kuzungumza na kusema kwamba Isma akaona amharibie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Ise?
Mambo ni ya moto sana kumbe. Sasa unaambia kwamba Isma bwana anamuita Ricardo Zoba. Sasa kuna mwanaume Zoba zaidi ya Petite? Mimi sijui hayo mambo anazungumza bidada ya kitaifa bwana, anamzungumzia Mange Kimambi au sio? So kama unaweza pia ukalijibu, sio mbaya, wewe unaweza tu kaachia hapa comment yako, mambo akawa safi kabisa. Mwisho kabisa akasema hivi, kwenye hii issue mwenye makosa yote ni Bi Sandra, angemueleza kwanza mzee Abdul kabla ya jamii. Umeelewa vizuri? Hayo ni maneno ya bidada ya kitaifa bwana, baada ya kulizungumzia kwa uzuri kabisa jambo ambalo sasa hivi limeshika hatam sana, yes, katika mitandao mbalimbali ya kijamii kule. Umeelewa vizuri? Yes, yeye kwa mtazamo wake tu aliamua kumaliza kwa kusema hivyo, kwa maana ya kwamba Bi Sandra asingeweza kuliweka kwanza kwenye jamii. Yeye cha msingi angepaswa kufanya ni kuelekea tu kwa mzee Abdul na kuweza kuzungumza naye, japo kuna mambo mengi sana ambayo kiutaratibu alisha kuzungumza na bi mama huyo, kwa maana ya kwamba mzee Abduli hana mtoto ambaye bwana wa kuitwa Mondi. So imekaaje hiyo maubini mengi sana ambayo yakawekwa humo ndani, kwa maana kwamba mara Mondi sasa hivi wa kumwita Nyange na vitu vingine kibao. So hii ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kabisa ya kumhusu bidada ambaye aliyefahamika kwa jina la Mange Kimambi mara baada ya kupost katika ukurasa wake wa Instagram kule na kuzungumza hayo issue zima ya Mondi Platnumz. Mimi naitwa Clarence Aldo, endelea tu kushare, kulike na kucomment kwa uzuri kabisa. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yako kwa story nyingi zaidi.